Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa bwana yuko Dodoma bwana.
Yuko makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Kuna nini leo kule?
Sijajua ni nini, lakini nimeweza kuona baadhi ya peji ya mastaa wanawake hivyo wanaenda kuongea na mama.
Design kama wanawake Okay.
Wanawake wanaenda kuongea na mama.
Okay.
Si wanaelewa hapo? Eh? Si unaelewa?
Sijui mnanielewa.
Yaani wanawake wanaenda kuongea na mama. Kwa wakina mama wanaenda kuongea na mama. Kwa manake ukiona mama, the mama of a nation. Mama wa taifa.
Yaani sasa hivi tukisema mama nje ya mamako ni Samia.
Ni Mama Samia. Ndio maana inaitwa Mama Samia.
Mama Samia.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kama tu vile alijua kwamba atakuja kutuongoza. Tunajua toka zamani kwa hilo jina ndo lilikuwepo.
La mama.
Mama Samia.
Ya, jina lake kwa sababu ndio kwa makamu wa rais lazima kipindi hicho alikuwa mama, yani yule ni mama, mametu Mama Samia.
Lakini sasa hivi ikawa mama mkuu wa nchi.
Mama wa mwenye nchi.
Kwamba baba ameondoka, Umemwacha mama.
Mama amebaki. Amebaki anatuongoza.
Okay. Hamisa bwana kawaka.
Hamisa anapendeza. Hamisa yuko vizuri.
Avae suruali, avae kitenge ni mule mule.
Ni mdada fulani ambaye unaweza kusema Tanzania hii hakuna kumfikia. Mimi nasemaga siku zote ni namba moja kwa swala la kuvaa na kupendeza. Yaani anajua ngozi na mkaa.
Hata Juma Lokole alisema kwamba tukija kwenye swala zima la mavazi, chuki naweka pembeni, Hamisa anaongoza.
Kabisa, kanavaa kanapendeza, ngozi zinasimama, zinanyoka, mtoto anakuwa amenyoka kweli, mtoto kanyoka kama lula.
Ila timu zari sasa.
Wanamkataa. Hapa wanakuambia kwamba ndio sikia kwamba avae kanga, si nini kitenge mara nini, anawaka tu mtoto. Wimbo gani kama kuna wimbo wa hivyo si avae kanga, kitenge na buibui kanga. Mimi sijui ni nini. Ila kuna wimbo fulani hivi unaona sifia mtoto akivaa chochote tu anawaka. Hamisa ndo huyu. Hapa kavaa vitenge, kashona tunga kitenge nini, lakini kaonekana mtoto makini sana.
Angalizo, usije ukatamani nguo ya Hamisa ukaiagiza kama ilivyo pasipo kuchukua vipimo.
Mwili wako.
Tafadhali. Chukua vipimo vya mwili wako. Maana unaweza Jinsi ulivyo wewe.
Yaani jinsi ulivyo wewe. Kwa sababu eti unampenda Hamisa, na Hamisa ni anapendeza.
Kuna watu wengine wanasema nitumie ile ile.
Nipe kama ya Kama Mimi nachukua hata ile ambayo imevaliwa, nipe tu hiyo hiyo.
ambayo ulikuwa umeivaa ile.
Alafu unakuja kuvaa inakukaa ovyo ovyo dunia nzima, simama tushuke wengine tulambe glucose. Alafu unakuja unajiona kumbe sasa mimi nilizingua Hamisa kanisa bisha nionekane ovyo.
Hamisa Mobetto bwana akaja akasema kwamba nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi tunasema kazi iendelee.
Na ndio hiyo tunaitikia hivyo.
Yeah, lazima uitikie hivyo. Ukishasalimiwa hivyo lazima uitikie kazi iendelee. Kwamba tulipo kazi inaendelea. Tulikuwa na kauli mbiu ya mheshimiwa wetu ilikuwa ni kazi tu. Kwa maana yake amekuja mama akasema ilikuwa ni kazi tu.
Ile ile ni kazi tu, lakini inaendelea.
Lakini tuna kwamba kazi inaendelea. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Sawa.
Akaweka hashtag African Woman, kweli mwanamke wa Kiafrika. Ndio maana hata Rick Ross anachanganyikiwa.
Msubiri Rick Ross hapa aje baadaye, si atakuwa, si atakuja, si baadaye baadaye, si bado kalala. Sijui wazungu asili kidogo kule wanapiga usingizi.
Hapa akasema style ni kutoka kwa Mobetto Styles.
Okay.
Mama Mobetto hapa ndo wa kwanza kabisa na kusema kwamba mama yake na mama nakupenda sana.
Hamisa wangu.
Anamuitaga sana ile jina kwamba mama yake na mama.
Labda Hamisa.
Manake Hamisa hilo jina la Hamisa.
La mamake na bibi yake na Hamisa.
Ni jina la bibi yake.
Na Hamisa.
Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba nakupenda sana na mimi mama yangu.
Sawa.
Huyu anasema kwamba Mama, kwamba mama mtoto tu ulijua kwamba mama mtoto tu ulijua kuzaa.
Familia kama familia.
Halafu Hamisa ana akili nyingi sana, sio dada wengine wanazaa na hechi baba. Kweli Hamisa, kwamba kweli kabisa Hamisa big up sana, piga kazi, nakupenda mno. Anasema kwamba ikikupendeza zaidi basi leta mtoto mwingine na Chris Brown.
Kwa maana yake apige hatua achague.
Unazaa na hechi baba.
Kweli. Kwa anamcheka yule mdada nani yule?
Hiyo, Anamcheka nani yule?
Ndo nani yule mdada yule?
Fatuma nani yule?
Sishamsahau na jina linakuja napotea. Bongo Movie hivi mwigizaji. Kwamba unadhani Chibaba.
Oh, Chibaba na hela.
Kwani Chibaba nini? Juzi kala mkataba wa kutangaza dawa za kienyeji Milioni 100, maana yake milioni 100 unafika ukitoa milioni 20, kwa nini hata milioni 5 tu pale ile unao sasa hivi unamchukua star yoyote.
Milioni 100.
Milioni 5 nyingi, milioni 2. Nyingi, milioni 2 nyingi, milioni 1. Unazaa naye star yeyote.
Unafikiri unashuka pale nimesaini bwana mkataba, unaweka mabegi pale. Na mimi ninavyopenda sifa, naweza kaenda benki na naombeni hiyo milioni 100, naombeni hela 500 500 zile za silver. Wananiweka kwenye gari, kwenye fuso, wekeni humo. Milioni 100 zile jelo jelo zile. Mbona naenda unamwaga, unamwaga kama mawe. Naambia hizo ni hela. Alafu unakuwa unajirusha pale juu kwenye kifusi cha jelo jelo milioni 10, milioni 100. Pesa nyingi, watakuja wote warembo. Mwambie chukua tu hata zoa hata tu hata kiganja kizima nenda. Unajua ukishazoa kiganja kizima hata ifiki hata 20,000 haifiki. Zoa tu nenda.
Hapa mwingine hasa kwamba Haruna mdada anavaa Tanzania. Okay, anasema hakuna, hasa maandika Haruna.
Okay.
Anasema hakuna mdada anavaa Tanzania kama Hamisa Mobetto.
Kabisa. Yaani tunakuwa tunazidi kuongezeka. Hamisa anazidi kuwakalisha wote nchi hii. Na mtoto unajua Hamisa na watoto wawili huyu. Lakini anavyoonekana kama vile yaani ndo kwanza
Msemo wako sasa hivi Hamisa tuseme ana miaka hizo alizozisema, yeye ni wa 95.
95 ya.
Maana yake ana miaka 26.
26.
Tuseme sasa ana miaka 26, bado miaka kama 14 kumfikia Zari Boss Lady jinsi ambavyo alivyo.
Okay. Miaka 40.
Kwenye miaka 14 humu hivi akipata watoto watatu, maana yake sana amfikia Zari watoto watano.
Akipata watoto wawili. Pia Zari Boss Lady.
Wewe unadhani hawa watoto watatu kwenye miaka 14 anaweza kanalie?
Akaishi akaporomoka.
Kwa sababu hapo nachukua hapo average ya ngapi ngapi?
Miaka mitatu, mitatu na nusu tufanye.
Mitatu na nusu, mitatu na nusu. Mitatu sio jiandaa kabisa.
Unajiandaa kabisa unakuwa umesha uko fit. Yaani hawezi kazi.
Tena mitatu manake mitatu na nusu manake hapo unacheza na miaka 10 tu. Sasa miaka 10 na 14 manake ni miaka mitano mitano.
14 mitano au tufanye tu minne minne. Minne na nusu, minne na nusu. Kumbe yuko vizuri, anajiandaa kabisa mwana.
Sasa uone. Sasa miaka 4 mtu unakuwa
Anakuwa fresh tu yani. Wewe watu wanasema kwamba mnajiita ma young and beautiful, kwa nini na nyinyi zaeni watoto watano tuwaone kama mtabaki hivyo hivyo. Hamisa na watoto wawili utafikiri hana mtoto. Unakutana naye sehemu hivyo akwambia sina mtoto mimi. Ndo hao unaamini. Yes, wewe hauna. Nimepata kigoli. Alafu unakuja unamleta huku kwa nani, kwa mabaharia, sema wewe ana watoto wawili wewe mimi namfahamu. Lakini bado mtoto analipa, mtoto ana sifa, mtoto anaitika ukiita tu yes, akigeuka hivi mtoto anasema kweli mashallah, mashallah.
Mtoto vizuri.
Kanyoka kama lula. Lula.
Mwingine sasa kwamba wanaume hapa maandika matusi, anatangaza biashara la matusi. Jamani, dunia imeshafika wapi?
Hatari sana. Usiombe. Yaani hayo tena ukiona hivyo watu sio unasema kidogo. Una skip tu, unaangalia kwa macho afu unaondoka kabisa. Maana gari utakuja kulipigwa wewe ndio unakuwa unapeleka hewani watu.
Ukisoma.
Kuna watu ambao wanafuatilia hayo mambo, wanapenda hayo mambo, sema safi sana. Niona siku moja mlitangaza kajitu fulani hivi, ndugu yangu mwenzake kapata wapi? Wewe ule katangaza unakula msoto.
Wanasema ogopa sana kuwa balozi wa dhambi.
Yaani ndio kwamba wakala.
Utimize maandiko kwamba watatokea manabii wa uongo, ni wewe.
Yaani utakuwa mfu. Watatokea watu ambao watapenda maovu kuliko mema, ni wewe utanyoka hiyo siku hiyo.
Ni wewe.
Machocheo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.